Nilikwambia madhabahu inabeba mambo matatu. Madhabahu inabeba agano la Mungu. Madhabahu inalibeba kusudi. Madhabahu hufungua hatima. Sema tena amina. Sema tena amina. Kwa sio kila madhabahu inaweza kufungua hatima yako, na sio kila madhabahu inaweza kuwa inakufaa. Mungu alikuheshimu, ndio maana amekuleta hapo ulipo unaposali. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna mahali pengine. Ndio maana usije ukaacha kufanya kwenye nafasi yako kwa sababu kuna mtu amekukwaza. Sema tena amina. Maana huyo aliyekukwaza hana ulisi wako. Haijalishi anaongea maneno magumu kiasi gani. Usiondoke kwenye nafasi yako kwa sababu kuna mtu amekushambulia. Aliyekuleta pale ni Mungu, na aliyekuamini ufanye unachofanya ni Mungu. Na pengine huyo Mungu alijua wewe ni dhaifu upande gani. Hakuna mahali Biblia inasema Mungu alimuita mtu mkamilifu. Alimuita mtu akiwa na madhaifu, alikamilishwa akiwa anatenda kazi. Sema tena amina hapo. Sema tena amina. Yaani mtu anakuja yuko ni dhaifu, lakini vile anapozidi kumtumikia Mungu ndivyo anazidi kutengenezwa na Mungu. Biblia inasema tunatoka utukufu kwenda utukufu. Maana utukufu wa jana sio utukufu utakaokuwa nao kesho. Kuna kiwango Mungu atanitengeneza ili nitembee kwenye utukufu mkubwa. Kama ni sema tena amina hapo. Sema tena amina hapo. Sasa usihangaike na eneo la kushindwa kwako kwa jana. Usihangaike na eneo kusema vibaya leo. Maana niko hivi kwa sababu nataka nitengeneze. Na sijafika kwenye ukamilifu. Hakuna mwanadamu aliyefika kwenye ukamilifu. Ukiwa mkamilifu haustahili kuishi duniani. Teko uende kwa Baba. Kunayo mapungufu, ndio maana tunatengenezwa kila leo. Sema tena amina. Hatuchoki kusikiliza ibada. Hakuna mhubiri aliyejitosheleza. Kila mtu anahitaji akae chini ajifunze kupitia mwingine na ayajue madhaifu yake ili aendelee mbele. Ndio maana mtu aliyekamilika, hata kama ni mtoto wa Sunday school amesimama kwenye madhabahu, liko neno atakalolichukua litakaompush kwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Watu kama hawa ndio unawakuta kanisani wako na madaftari, wako na biki. Lakini mwingine hapo ukimuuliza alikuwepo jana hana biki, hana daftari, ukimuuliza tulijifunza nini? Anasema kitabu cha Yerusalemu. Sisi kanisani kuna watoto wanaimbaga zaburi pale. Wanasema vifungu vya Biblia kwa kukariri kichwani. Sasa mmoja alijivuruga anasema tufungue Yerusalemu 4, watu nakuta anakazana kwenye Biblia. Anauliza mmoja iko sehemu gani? Sasa mwingine anasema mbele ya Ufunuo. Biblia hii iwe chakula chako. Kitabu cha Zaburi 119 ule mstari wa 10 anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Dhambi hatuwezi kutenda sababu tumeokoka. Dhambi tutazikimbia kwa sababu ndani yetu liko neno la Mungu. Na hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia